Mwalimu mkuu msaidizi, walimu, wanafunzi, kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Kanyika William Rukonge. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, na hii shule naipenda sana, sijui kwa nini. Yaani shule nyingine za sekondari kwenye tarafa hii hazitembelewi kama ninavyoitembelea hii. Lakini kujitambulisha kwangu, nimeambatana na mwelimishaji wa kitengo cha polisi jamii tuliyempata kwa sasa tarafa ya Mvuha, kata ya Mvuha, anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Mustafa Bomba. Mustafa nani? Bomba. Yaani kama ni checha anatema, kama unavyoona bomba linatema maji. Mkaguzi msaidizi wa polisi nani? Mustafa nani? Bomba. Mustafa nani? Bomba. Sio bomba. Mustafa Bomba. Mustafa nani? Bomba. Ukisema bomba utaongeza A nyingi, si ndio? Tuna jambo letu. Tuna nini? Jambo letu. Walimu hao hatutaweza kusimama nao hapa kwa sababu mmetupa ridhaa ya kuzungumza nao kwa namna mtakavyoona inafaa. Tunatakiwa tukae nao mahali ili yaweze kuwaingia vizuri. Awi? Awi? Nataka tumuite John. Mlishawahi kumuita John? Bado. Bado? Mnamjua John? Hamjui? Ila mlishawahi kumuita hapa, si ndio? Hamjawahi kumuita John? Fanya. Hema kwa nguvu. Naanza mimi. Sawa? John. Narudia. John. Twende. Moja, mbili. Moja, mbili, tatu. Nataka wawili wawili, wa kike na wa kiume, nione kama kweli mnaivuta hiyo sauti, na mwalimu mmoja. Mwingine kwa wa kike aje hapa. Nawapa mfano tena. John!
Moja, mbili, tatu. Haya, tusikilizane. Nilitaka kushangaa afande anashindwaje na wanafunzi, alafu mwalimu anashindwaje na wanafunzi wake. Aingia akilini. Sawa? Mambo mengine tunaenda kufundishana pale tutakapokuwa tumekaa.
Wanafunzi wote tunatakiwa tuende kule nyuma kwenye ule mti mkubwa kule. Haya, geuka.